Vipi mdogo wangu?
Poa, niambie kaka.
Sababu vipi hali?
Fresh.
Ina maana rafiki yangu hata leo kwenyewe twende tena kazini kama jana?
Sasa kazini naendaje mwanangu wakati unajua mimi nina vipengele vyangu vikubwa ambavyo vinafanya yani mimi siko sawa ndugu yangu.
Ah, sikiliza Ochu nikwambie. Wewe unachanganyikiwa sana na mapenzi. Lakini kumbuka mapenzi ni hiari na huwezi kumlazimisha msichana ambaye hayuko tayari kuendelea na wewe. Kumbuka yule msichana mdogo wangu hukumuoa. Sasa huwezi jua mbele Mungu kakuandalia nini kizuri zaidi ya hicho ulichopoteza. Ukiona umepoteza kitu basi kuna kingine kizuri zaidi ya hicho. Sikiliza mdogo wangu. Twende kazini tukafanye kazi, tukusanye pesa, tupate kizuri zaidi ya tulichokipoteza. Usipoteze muda na mawazo ya kumfikiria mtoto wa kike. Mtoto wa kike ni changamoto duniani, sio leo tu, toka enzi za mababu zetu. Kwa hiyo usidelay hapa nyumbani tukapoteza muda mwingi, tukakuwa tushindwa kutafuta na kupata kipato chetu cha kila siku kuendeza maisha yetu, tukakaa kumfikiria mwanamke. Usikubali mdogo wangu, kajiandae twenzetu mzigoni. Tukirudi tutaendelea kudiscuss, tutajua tufanye vipi, lakini tusipoteze muda hapa tukasema eti tunamdiscuss mwanamke au tunamfikiria mwanamke, tusiende kazini. Haileti picha nzuri, haileti maana, haileti mrejesho wala haitotujibu. Kwa hiyo mdogo wangu kajiandae.
Hiyo sio shida, hiyo sio shida kaka. Shida inakuwa ni kwamba mtu nilikutana naye na tukaelewana vizuri kabisa yani. Sasa tatizo ni pale anapokuja kuniacha katika kipindi ambacho mimi bado namhitaji. Hili mimi ndo linalonichanganya yani. Ah,
Ochu, mtoto wa kiume mdogo wangu hatakiwi kuipenda sana faraja. Mtoto wa kiume anatakiwa ajijaji mwenyewe, ajishepu mwenyewe, aendelee mbele. Usitake faraja ambayo haipo tena. Utapoteza muda mwingi. Utapoteza muda mwingi, utapoteza nguvu zako, lakini pia utapoteza ufanisi wako kwenye kazi. Kajiandae twenzetu.
basi
Twenzetu, gari inatusubiri. Kajiandae twenzetu.
poa mzee, mimi ngoja niende nikachange, lakini ndugu yangu sidhani kama nitakuwa sawa haraka haraka, lakini fine, ngoja tu nikachange chapu kwanza.
Hamna noma. Ah, haya ndo mapenzi bwana, yalomshindaga Adamu, yakamshinda babu, yakamshinda bibi. Ndo haya yanamtesa mdogo wangu Ochu.